Na katika kaunti ya Kirinyaga, familia moja inaomboleza kifo cha mwana wao huku wakisaka haki baada ya kupatikana amebakwa na kuuawa. Kulingana na familia, msichana huyo mwenye umri wa miaka 25 alitoweka kijijini Mukangu katika kaunti ya Kirinyaga siku ya Jumapili na familia yake imekuwa ikimsaka wiki hii. Sasa familia yake inadai kwamba waliopata mwili wa binti wao ukiwa umetupwa karibu na boma la mpenzi wake, wakiongeza kwamba mwili huo ulikuwa umefunikwa na majani ya mgomba wa ndizi. Shangaziye marehemu ameongeza kwamba alisikia sauti za nduru za majirani wakidai kwamba kuna mwili uliozikwa sehemu ya shambani kabla ya kugunduliwa kuwa ni mwana wao.
Afisa wa askari akatuuliza, walipofika wakatuuliza kama tunaweza kumsaidia kumbeba kutoka hapo hivyo chini. Tuliweza kupatiwa gloves, nikampendua nikiwa wa kwanza. Kwa ukweli ako na maumivu ya kichwa, amedungwa hapa hivi, amegongwa kabisa kichwa na hata mguu kuna mahali amechomwa. Hivyo tu ndio tumeona ndani ya mwili wake, na anaonekana hata alikuwa ameshikwa cha nguvu, maana suruali zimeshatolewa ziko kando na hata bra yake ya juu ya matiti iko kando.